E bana, mambo vipi? Moja pia kati ya maneno ambayo kwa sasa hivi yanaonekana tena kumake headline katika mitandao ya kijamii ni maneno ambayo yatapatikana kwenye wimbo wa Harmonize. Tunazungumzia Ushamba Day. Of course, huu ni moja pia kati ya wimbo ambao watu wengi sana wanausubiri. Mpaka kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii, tukizungumzia kwenye page za udaku, tukizungumzia watu pia katika Twitter, wanazungumza sana na kudai kwamba ili nyimbo limefanyiwa promo sana. Hope litakuwa ni kweli is the hit song, kwa sababu mpaka Harmonize jana aliweza kushare na sisi katika Insta story yake akaweka kwamba is the bad day, lakini haikuwa bad day kwa vile watu ambao wameitafsiri, kwa sababu watu wengi wamehisi maybe kuna kitu kimempata Harmonize, maybe kwa bidada Sara, lakini sivyo hivyo. Aliandika vile kwa sababu ilikuwa ni for the first time alikesha bila kulala kwa sababu tu ya huo wimbo, na akaonyesha kabisa kwamba anavyodhamiria iwe the hit song, basi anaamini kwamba itakuwa the hit song na ataenda kufanya vitu vingi vya kitofauti. We know ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kutusogezea moja pia kati ya mashairi mbalimbali ambayo yatapatikana katika huo wimbo wa Ushamba, lakini watu wengi sana wakijiuliza, je, hapa mlengwa ni nani? Ni mshamba kweli ama ni wimbo tu kama nyimbo nyingine? Lakini kwa promo ambayo Harmonize amezidi kupiga na kwa haya maneno ambayo ameandika yamezidi kuzua gumzo. Maneno ambayo yatapatikana kwenye wimbo wa Ushamba yamezidi kuwa gumzo, yamezidi kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakisubiri hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 11, ambapo watu wengi wanategemea kwa sababu anaamini kwamba is the smash song, basi tunasubiria litu smash vile vile ili tuone je, ni kweli is that the hit song, is that the smash song kama ambavyo yeye anazungumzia Harmonize. Nataka nikusogezee baadhi ya maneno ambayo ameweza kushare na sisi tena leo katika akaunti yake ya IG, akiwa anazidi kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo maneno fulani hivi yatapatikana ndani ya nyimbo bana. Kubali ukatae, yeye amekubali kwamba is the smash song na yeye ndiye ambaye anatoa li song, na watu huwa wanakubali kwamba akisema is the hit song, the smash song linakuwa kweli, yani hatukwepeshi kwamba inaweza ikawa mchongo umebuma, no, inakuwa kweli ni hit song, hilo hatukatai, litakuwa kweli. Na watu wengi sana wanasubiri tarehe 1 mwezi wa 11 kwa hamu. Waone pia vile vile mambo ya kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii, kumake stream kwenye YouTube, kwenye Audiomack na sehemu mbalimbali ambazo yeye hapo ataenda kupakia huo wimbo wa Ushamba, na jinsi ambavyo itamake stream kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jinsi ambavyo utafuatiliwa, ni kwa jinsi gani ambavyo atafikisha million viewers per how many days, how many hours. Watu wengi wanasubiri waone vitu kama hivyo hapo, na ndio maana wanasubiri tarehe 1 mwezi wa 11, kwa sababu promo ni promo na promo inaenda kuwa zaidi ya promo, kwa sababu anazidi kufagilia kwamba ni moja pia kati ya ngoma ambayo imemfanya ya keshe ikamfanya aone ile siku ya Jumapili ilikuwa the bad day night, lakini bado anakubali kabisa kwamba ni kitu cha kitofauti ambacho anataka kukifanya. Amedondoka na ameandika haya hapa, mimi nataka nikusogezee. Vitu vingine haviji kwa ubongo, punguzeni sifa wana, sio mchongo, demu mjui unampakia mkongo. Huu ni ushamba. Ndivyo ambavyo ameandika Harmonize kwa kuzungumza ya kwamba vitu vingine bana huwa haviji kwa ubongo, lazima ujiumize, lazima utumie nguvu, sio kwa akili tu, no, mpunguze sifa, unaona eh? Akasema kabisa kwamba wana, huo sio mchongo, demu mjui unampakia mkongo, unaona. Akasema huu ni ushamba, kumbe sio kila kitu kinakuja kwa ubongo. Hapa akimaanisha kabisa kwamba lazima vitu vingine utumie nguvu ili viweze kutimia, ama mtumie hata chapaa pia kidogo pesa ili viweze kutimia. Alafu akasema kabisa kwamba vitu vingine pia sio mchongo, kwa sababu watu wanadai kwamba nimetumia ubongo hiki na hiki kuumiza akili. No, sometimes hata pesa huwa inatumika kuhakikisha kabisa kwamba kitu fulani kinatimia, na ndio maana akaandika hapo akasema kabisa kwamba mpunguze sifa wana, sio mchongo. Akamalizia kwa masuala pia ya wanawake kwamba demu umjui unampakia mkongo, unaona kwamba huo ni ushamba, umjui alafu unamalizia nguvu zake kwa mwanamke ambaye umjui, huo ni ushamba, na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumzia Harmonize, na hii ikiwa ni kipengele pia ambacho kitakuwepo ndani ya ngoma ambayo yeye hapo amezidi kututahadharisha na kutupasha habari kwamba hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 sio siku ya kukosa. Kipekee yuko ready, amejiandaa, yuko well prepared. Je, vipi kuhusu wewe ambao unasikiliza hii story, uko well prepared kuisikiliza na kuitazama baada ya kupakiwa kwenye ma YouTube huko, baada ya kupakiwa kwenye platform mbalimbali, unaona eh? So watu wengi sana wakidai kabisa.
Kwamba haya ambayo yanaendelea sasa hivi, jinsi ambavyo Harmonize amejikita kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwa kutumia mziki, basi wanaamini maybe itafika mbali. Lakini tusisahau pia kwamba kuna watu wengi sana wanaongea kiutofauti wakidai ya kwamba Harmonize amejikita sana sasa hivi kufanya mziki ambao unaendana kidogo kama taarabu ama kama michambo mingi sana, style imezidi kwenye mziki ambayo sio fresh, sio poa. Watu wakidai kabisa kwamba ndio maana sasa hivi hata kwenye stream ndio wana make headline, wanafanya vizuri kwa kumake stream kwenye mitandao ya kijamii na platform mbalimbali, lakini sasa inakuja kwamba kwenye ile uhalisia ya mziki umburudishe nani, umwelimishe nani, kama wanapotea kwa sababu wanaishia kutupiana maneno wasanii kwa wasanii wenyewe. Of course haya ni moja tu kati ya mambo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia wakongwe wa muziki wanazungumza kwamba muziki wa sasa hivi ni michambo tu na ni mambo ya taarabu tu uko ndani, watu kuchanana kwenye muziki. Though tuliona hata zamani hayo mambo yalikuwepo, kuna wasanii kibao sana walikuwa wanatupiana michambo ya kutosha kwenye muziki, wimbo ukitoka unasikiliza kabisa kwamba this is direct kwa mtu fulani, lakini ikawa sio kesi kwa sababu pia muziki ulizidi kufanya vizuri na ikaonekana pia kwamba hata kwenye jamii kuna michongo kama hiyo, so ni lazima tu vitendo kama hivyo vikemewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini Harmonize amezidi kutujuza kwamba he got something, kuna vitu vingi ambavyo atavifanya tarehe 1 mwezi wa 11, na yeye ametudondoshea ujumbe mzito, ametuwekea katika akaunti yake ya IG, ametudondoshea moja pia kati ya kipande ambacho kitakuwepo katika wimbo mpya. Maneno haya yamekuwa ni maneno ambayo yana maswali mengi kwa mafans, watu wakianza sasa kuvutia picha wa wimbo na watu wakianza kupata moja baada ya nyingine. Of course watu wameshajua kwamba wimbo mzima utakuwa unahusu kurekebisha tabia ama kuonya, lakini bado hatujajua je, itakuwa ni dancehall song ama itakuwa ni song la kawaida tu kwamba halitakuwa la kubanga. Bado watu wanataka kujua litakuwa ni lingoma ambalo limekaaje, watu wakiamini maybe linaweza likawa ni dancehall, unaona, au ikawa ni ngoma ya kubang, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata majibu, but maneno tunayo kwamba ni maneno fulani hivi ambayo yamekaa kimichambo sana, kitaarabu sana, yani kama kuonya mtu. Lakini pia vile vile tumepata kujua kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize amelikubali kwamba is the smash hit. Moja pia kati ya ngoma ambayo yeye mwenyewe ameikubali. Anasubiri tu tarehe 1 mwezi wa 11, tukiwa tumebakiza takribani siku 4, alafu ya 5 itakuwa ndio hiyo tarehe 1 mwezi wa 11. Tuone je, yasemwayo yapo ama yanazungumzwa tu kwenye mitandao ya kijamii ama Harmonize anatudondoshea tu ili kuendelea kufanya promo na kuendelea kutufanya tu attention na hicho ambacho yeye tarehe 1 mwezi wa 11 anaenda kutudondoshea. Tumeona jinsi gani ambavyo watu wengi sana wamechukua moja pia kati ya hiki ambacho Harmonize amekipakia katika akaunti yake ya IG na kuanza kushare kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page za udaku, na kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisubiri hiyo siku, sio kwenye red carpet tu kuona litakalo happen hiyo tarehe 1. Watu wengi sana wanataka waone hizo nguo za kishamba zitakuwaje, zitakuwa zinapia kinamna gani, but still wanataka pia wajue nani atakuwa mshamba, mshamba na nani, kwa sababu haya yote ni moja pia kati ya mambo ambayo ameyazungumza Harmonize. This is all what we need, kwamba mziki uende mbele, ubunifu uzingatiwe, lakini pia na maadili yazingatiwe. Hicho pia ni moja pia kati ya kitu ambacho tukija kwenye masuala ya msanii ni kioo cha jamii, tunategemea vitu vingi ambavyo vitakuwa vimebe applied ndani, visisahaulike hivyo kwamba moja pia kati ya kitu ambacho kinamfanya msanii azidi kukubalika, kuonekana na azidi kufanya vizuri ni ustaarabu. Ustaarabu, lakini pia nidhamu katika moja ya kitu ambacho anakifanya. Tumeona Harmonize amezidi kupata sifa nyingi sana kutoka kwa viongozi wakubwa wakubwa, lakini wasanii wenzake pia wakikubali na watu wengine pia ambao wanajua kitu ambacho anakifanya wakidili na kukubali kabisa ya kwamba anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Sisi tuko mkao wa kula, tunasubiri tuletewe hicho kitu mezani tarehe 1 mwezi wa 11, alafu tuone je, vitu vingine haviji kwa ubongo, punguzeni sifa wana sio mchongo.
Demu mjuu unampakia mkongo, huo ni ushamba ama itakuwa sio ushamba? Tutasubiri hiyo siku tuone, kwa sababu of course is the smash hit tarehe 1 mwezi wa 11, mambo yataenda kupepea kinamna hiyo hapo. Yeye yuko ready Harmonize. Je, vipi kuhusu wewe? You ready? Mimi ni entertainer wako Ania na subscribe channel yetu ya YouTube channel notification ili uzidi kuhabarika zaidi, na mimi nimekusogezea maneno tu baadhi ambayo yatakuwepo katika lisong hilo ambalo watu wengi sana hawatamani hata siku ziende taratibu, wanatamani siku zikimbie, kwa sababu we got the smash hit, the smash song, the dance, maybe the bang song, but we want to know nini ambacho kita happen kwa hiyo siku. Bye bye, kwa hiyo siku. Bye bye.